Watoto hao walikutwa na umauti Agosti 7 mwaka huu majira ya saa 8 mchana wakati wakipika chakula cha mchana na bibi yao chini ya mti uliopo nje ya nyumba yao katika mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza.
Tumepoteza wanafunzi wawili wa shule za msingi. Kwetu kama serikali ni pigo kubwa, kwa sababu vijana hawa walikuwa na ndoto zao kama familia. Kwa hiyo tulikuja siku ile ya iliyotokea hilo tukio, wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokoaji na jeshi la polisi walijipanga vizuri kuhakikisha mili tunaihifadhi vizuri, familia inakaa vizuri. Basi tumewafikia kwa niaba ya serikali leo katika shule hii ya msingi tumekuja, serikali tumeweka utaratibu mzima wa mazishi wa wanafunzi hawa, na kama mlivyojionea tumeomboleza pamoja, tumeshare pamoja hizi taratibu. Tunatoa pole na tumekuja kutoa pole zetu.
Hata hivyo, jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Ilemela limewaasa wananchi wilayani humo kuchukua tahadhari hasa nyakati za mvua ili kupunguza athari kutokana na majanga mbalimbali.
Watoto hao walikuwa wakipika na bibi yao chini ya mti. Hivyo basi kwa majanga kama haya asili hususan radi inapendelea kupiga sana kwenye maeneo yenye miti mirefu. Hivyo basi ni vyema wananchi wakawa wanaepuka maeneo haya. Pia maeneo ambayo ni ya wazi sana wasipende kukaa kipindi cha mvua. Vile vile maeneo ya vilima wasipende kukaa maeneo hayo pindi ambapo mvua zinanyesha na zinaambatana na radi na mingurumo ya radi mikali.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Bulola A amewatoa hofu wananchi wake kutokana na uvumi ulioenezwa na baadhi ya watu wanaolihusisha tukio hilo na imani za kishirikina.
Mimi naomba niwahakikishie hakuna aina yoyote au viashiria vyovyote vinavyoashiria kwamba kuna mazingira ambayo sio ya kawaida yaliyosababisha jambo hili. Ilikuwa ni radi ya kawaida kama radi nyingine ambavyo zinatokea na ikasababisha tatizo hili ambalo tunaona limetokea la kuweza kupelekea watoto wetu wawili kupoteza maisha.
Kiukweli kama familia tumesikitika na ni tukio ambalo limetuumiza. Hawa watoto walikuwa ni wadogo na asilimia kubwa dada yangu kama bibi ndiye alikuwa anawalea muda mrefu na alikuwa anaishi nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia tunashindwa cha kufanya, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tunabidi tukubali kwa kila jambo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, watoto waliopoteza maisha ni Reberatus Benedicto mwenye miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 5, na Edson Michael mwenye miaka 8, mwanafunzi wa darasa la 2 katika shule ya msingi Bulola A, ambapo wote walifariki kwa kupigwa na radi huku bibi yao akijeruhiwa na radi hiyo.